Afisa mmoja wa polisi wa kiume yuko katika njia panda zaidi baada ya kunaswa kwenye kamera akichukua hongo kutoka kwa wahudumu wa matatu ndani ya gatuzi la Nairobi. Ni video ambayo imesambazwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Polisi huyu ambaye jina lake bado limebanwa hakujua kuna mtu ambaye alikuwa akinasa tendo hilo kwenye kamera. Habari 254 imebaini kuwa afisa huyo ambaye anahudumu katika kituo cha polisi cha Buruburu, huduma zake zimeondolewa mara moja kufuatia uchunguzi kuhusu madai hayo. Idara ya polisi ilisema kuwa afisa huyo aliondolewa katika kitengo cha polisi wa trafiki mara moja na kurejeshwa makao makuu ya polisi kwa hatua zaidi za kiutawala. Video hiyo imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya ambao wamejawa na ghadhabu na kupaza sauti kuwa adhibiwe vikali. Ikipongeza umma kwa juhudi zao katika vita dhidi ya ufisadi, idara ya polisi pia imewataka Wakenya kuripoti visa vyovyote vya ukiukaji wa sheria vinavyofanywa na watumishi hao. Upelelezi na taratibu za kinidhamu kuhusu tokeo hilo kwa sasa zinaendelea ili kubaini hatua zaidi dhidi ya afisa huyo. Hii ni Sauti ya Mjomba, na kama unafurahishwa na makala zetu, aisee, usisahau kugonga cheers na vile vile kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.